Wakati shetani alimjaribu Yesu, Yesu hakumwambia shetani ati hujui mimi ni mtoto wa Mungu. Alitumia neno, neno kwa neno. Alipomwambia kama wewe ni mtoto wa Mungu jirushe, imeandikwa kwamba Mungu atatuma malaika wake watakushika, hautajikwaa. Yesu akasema this is true, lakini pia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Apply the word. Wakati roho msumbufu inakuja to conquer it, apply the word. Tumia neno pale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na la mwisho tuweze kusimama kwa maombi rafiki yangu. Ya nane, kabla haujafanya chochote, inquire from God. Muulize Mungu. Masaa ya maombezi, ingia muulize Mungu. Muulize Mungu kitu kabla haujafanya, kabla hujakwazika. Ambia Baba, kabla sijaenda kumuuliza hili jambo, kabla sijamuuliza ni nini itafanyika, simama kwa miguu yako. Nataka tuweze kuomba. Muda wetu umeenda kwa kasi sasa, lakini nataka tuweze kuomba. Muulize Mungu, muulize Bwana Yesu, muulize Baba, nifanye nini? Nielekee njia gani? Kuna roho sumbufu inayonisumbua. How to conquer the stubborn spirit, jinsi ya kushinda roho ya ngumu, kichwa ngumu. Mwambie Baba, huyu mwanamke ananisumbua, huyu mwanamke ananisumbua. Kuna roho nyingine inaniambia, oh, neno lako linasemaje? Neno lako linasemaje? Mungu anasema kuwa na mke mmoja. Mungu anasema nikujie mimi, mimi ninatatua, hakuna kinachonishinda. Paulo alikuwa na kichwa ngumu, alisumbua watoto wa Mungu, aliwahangaisha, aliwatesa, lakini watoto walimwendea Mungu wakamulilia. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anatoka anaenda Dameski kama kawaida yake, Mungu akampiga na moto ya light, akampiga na mwanga. Alipompiga na mwanga akamuuliza, mbona unanitesa Sauli? Mbona unanisumbua? Mbona unanichochea kukasirika? Mbona unanisumbua? Ni masaa ya maombezi. Ni kitu gani kinakusumbua? Ambia Baba, hicho kinachokusumbua kigeuke kimsumbue Mungu. Kikimsumbua Mungu, Mungu atakimaliza na hasira yake. Kikimsumbua Mungu, Mungu ataangamiza na hasira yake. Ni masaa ya kuomba. Wewe usinyamaze. Hiyo kitu imekusumbua, hiyo ugonjwa imekusumbua. Katika ulimwengu wa kiroho tumetambua jinsi ya kudili nazo, how to conquer them. Apply neno, omba, omba, kuwa na self control, omba utulivu katika jina la Yesu. Oh Baba, Musa alikuwa na uvumilivu na watoto wa Israeli bure, hata Musa angewaachilia. Haleluya. Ebeneza katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka, jina lenye uwezo. Asubuhi ya leo Baba, katika jina linalopita majina yote, asubuhi ya leo Jehova Jireh, jina lenye mamlaka Baba, jina linalotushindia mengi. Masaa haya ya asubuhi Baba, tumegundua kumbe sisi ni wasumbufu, tumegundua kumbe sisi ni wasumbufu. Ukituambia tulete sadaka tunakataa Baba, ukituambia tukuje kwa maombi tunakataa Jehova, ukituambia mwamke asubuhi muombe tunakataa Baba. Kumbe ni roho sumbufu dadi. Ninaomba masaa ya asubuhi katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka, jina linalopita majina yote, jina linalostahili kuabudiwa. Ninaombea kila msikilizaji anayenisikiliza masaa haya, Ebeneza katika jina la Yesu, Ebeneza kwa nguvu zako Baba, Ebeneza mwenye mamlaka nyingi. Dadi wewe unaweza kila jambo, dadi wewe ni unaweza kila kitu. Ninakuita masaa haya Baba, kila roho sumbufu Jehova katika ulimwengu wa kiroho Baba, Ebeneza ninaomba ukaweze kung'oa hizo roho sumbufu Jehova, hiyo roho mchafu, kichwa ngumu Baba, kichwa ngumu Jehova, kichwa ya kutosikia Baba, roho ambayo inakemewa haiondoke, roho ambayo inakemewa inaenda kutangatanga Baba, kisha inabeba wengine wabaya inarudi. Oh Jehova, masaa ya asubuhi Yesu kemea, kemea, kemea. Yesu kemea, kemea, kemea Baba, kemea, kemea, kemea hizo anga za giza, roho za baharini, roho za majini, roho za wachawi. Mchawi anaroga leo, kesho tena anaroga, akiona unainuka anaroga, anaenda kwa mganga Baba. Roho ambayo haichoki kwenda kwa mganga, saa yote kwa nyumba ya mganga, saa yote analisha Bwana madawa, ati Bwana mpende jamani, kila saa Baba. Hao wanaotembea tembea kwa waganga saa yote wakitaka kutuharibia maisha, hizo ni roho sumbufu.
Vikanyagwe masaa haya, vibomolewe masaa haya, viangamizwe masaa haya. Ulimwengu wa giza, Yesu ingia pale, vichome vyote Baba. Ulimwengu wa roho mbaya, ulimwengu wa roho kichwa ngumu, ulimwengu wa kusumbua, mapepo ya kutuhangaisha katika manyumba zetu, katika ulimwengu wa kiroho Baba, kemea yote Bwana, maliza katika jina la Yesu. Vivunje, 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 viangamize Baba, viondoe Jehova, visambaratishe ulimwengu wa giza, mapepo yanayotuendea kutuhangaisha Baba, watu ambao wanatutembelea kichini chini, wanaotutembelea kwa waganga, wanaotutembelea kwa wachawi, wanaotulisha madawa, wanatukunyisha vitu mbaya kwa ndoto, wanatuletea ndoto ya kututisha tisha. Hata watoto wetu wanalia wakipiga nduru, watoto wetu wanalia wakisema vitu vinawanyonga nyonga, wananyongwa nyongwa na mapepo, wanasumbuliwa na mapepo, wanapiga nduru Baba. Magonjwa ya kuota ndoto mbaya, kubebwa na magari ya shetani, yapigwa na moto masaa haya, yachomeke katika jina la Yesu. Hizo ulimwengu wa giza Baba, bomoa hizo ulimwengu wa usherati Jehova, bomoa hizo maroro zote, Ebeneza kanyaga anga zote za ulimwengu wa giza, viondoe, viondoe. Yesu, ninasafirisha kila meli ya ibilisi, mapepo yanayoinuka kutoka baharini masaa ya usiku zinainuka Baba, zinachomoza zinaingia kwa nyumba zetu, zinachomoza zinaingia kwa manyumba zetu, zinaleta ndoto mbaya, zinaleta kukorofiana. Mtu kidogo tu amekosana na mke wake, kidogo kidogo ameoa, kidogo kidogo ameachana, tena ameoa, tena ameacha, tena ameoleka, tena ametoka, tena ameoleka. Hiyo roho ipigwe, hiyo roho ni sumbufu, hiyo roho ni sumbufu katika ulimwengu wa kiroho. Baba ondoa, Yesu ondoa katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni kiongozi wa viongozi. Baba, hakuna kitu kinakushinda. Dadi, hakuna kitu kinakushinda. Oh Baba, Sauli ambaye ni Paulo aliona yeye ni bingwa, aliona amesoma. Alibaba alishuhudia hata kifo ya Stefano, akaprove, akasema mmefanya vizuri. Baba akaona inafurahisha wa sheria, akaona Mafarisayo wamefurahia, akaona Mafarisayo wanashangilia. Oh Jehova, akaenda akachukua barua, akasema nitaingia Damascus, huko pia nitoe wa Kristo. Kumbe hakujua Baba anajiwekea akiba ya hasira yako. Hakujua Baba anakusumbua. Hakujua Baba anakuchokoza. Hakujua Baba anakusumbua. Ulimpiga na nuru, ulimpiga na mwanga. Hivi masaa Baba, kila roho inatusumbua ipige Baba na miale ya moto, ipige Baba na radi ya moto, ipige Baba. Magonjwa kwa nyumba yetu, vikelele kwa nyumba zetu, divorce kwa nyumba zetu, hangaiko kwa nyumba zetu, roho ya kusimama na kuanguka, roho ya kubackslide. Leo ameokoka, kesho hajaokoka. Baba, hiyo roho ipigwe, Jehova ipigwe, hiyo roho ikanyagwe, hiyo roho sumbufu, hiyo roho itomewe, hiyo roho itokelewe, tunaiondoa katika jina la Yesu kwa maisha ya watoto wetu. Ondoka kwa jina la Yesu. Katika ya wake wetu, ondoka kwa jina la Yesu. Ndani ya waume zetu, ondoka kwa jina la Yesu. Ndani ya kazi zetu, ondoka kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea. Bwana wa majeshi, Bwana vunja zote. Kemea wachawi wanaotoroka kila saa, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa uchawi. Hiyo roho ichomwe, hiyo roho ichomwe, roho ya majini katika jina la Yesu. Baba, ni masaa ya kuvichoma vyote. Baba, ni masaa ya kuibomoa yote. Baba, ni masaa ya kuvunja zote. Wengine tumekosa Baba kuendelea kwa sababu ya roho ya kutusumbua. Tunajaribu kuinuka, hii roho inatufinyilia. Tunajaribu kusimama, hii roho inatufinyilia. Tunajaribu kusonga mbele, hii roho inatufinyilia. Inaiba hata pesa zetu. Tukiweka pesa kwa kibeti, tunapata pesa imepotea. Tunashindwa nani alichukua pesa. Kumbe roho sumbufu imekuja kuiba pesa. Hiyo roho ikamatwe katika jina la Yesu. Chomeka, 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 chomeka. Ikapigwa na radi ya moto, ikapigwa na radi ya moto, ikapigwa na radi ya moto, ikakanyagwe Baba. Vuruga, vuruga, vuruga kila anga ya giza, ong'oa, ukang'oe, ukang'oe roho za majini, mapepo kutoka baharini, mapepo kutoka Mombasa, majini kutoka Uganda, majini.
Kutoka Mombasa, hiyo roho inayonunuliwa inakuja kuua watu kwa kijiji, mchawi anayesumbua watu kwa kijiji, mganga anayesumbua watu kwa kijiji, mchawi anayesumbua watu kwa kijiji, ni masaa apigwa na radi ya moto. Yesu kamupiga na radi ya moto. Chomeka, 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 vurugisha ulimwengu wa giza, vurugisha ulimwengu wa shetani, kemea ukichoma Baba, viangamize yote Bwana Yesu, sambaratisha hizo zote katika jina la Yesu Baba. Wewe shetani umetuhangaisha ya kutosha, enyi wachawi mumetusumbua ya kutosha, enyi majini mumetusumbua ya kutosha. Watoto wetu wakisoma wamemaliza shule, wamefika kiwango ya kupata kazi, wengine hata wanaajiriwa hawajapata kazi Baba, mshahara ya kwanza hawajakula, mshahara ya kwanza hawajakula. Utasikia aliumwa na kichwa tu kidogo kidogo akakufa. Hiyo roho ipigwe masaa haya, roho ya wachawi wanaotusumbua dadi, roho ya mapepo yanayotuhangaisha Baba, kila roho ya uoga, tunapoenda kulala nywele zinasimama, miili inatetemeka, Mungu inaisha. Hiyo ni roho sumbufu inaingia kutusumbua kwa manyumba zetu. Masaa haya Bwana Yesu, kanyaga, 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 vikanyagwe masaa haya Baba, vikanyagwe masaa haya dadi, vichomwe katika jina la Yesu. Oh Jehova, bomoa vyote Baba, viangamize vyote. Masia, sambaratisha hiyo roho ya kutuhangaisha, hiyo roho sumbufu, tunavibomoa kwa maombi, tunavimaliza kwa maombi. Moto wa Yesu ukawake. Watoto wa ambayo wasikii maneno, maisha ambayo imeharibika Baba, in the name of Jesus, chomeka, chomeka katika jina la Yesu. Kila majini chomwe. Ninaomba Baba, iwe ni majini ya Mount Elgon Baba, iwe ni ya Bungoma County, ya Busia County, Kisumu, iwe ni ya Uganda, popote watu wanaenda kufanya maombi zao, popote watu wanaenda kutafuta, hata kama ni pale Webuye, iwe ni mganga wa majini anatumia mnyuki, Yesu, tuma radi ya moto ikawachome, sambaratisha kila anga inayopigana na sisi Baba, inayopigana na watumishi wako, inayopigana na watume wako, inayopigana na watoto wako. Hiyo roho inawasumbua Baba, hiyo roho inayohangaisha Jehova, masaa ya asubuhi dadi, ninaomba washa moto, ninaomba washa moto isiyozimika ikawachome. Rafiki yangu, omba, kataa roho ya kusumbua, kemea roho ya kusumbua. Biblia inasema ya kwamba watu wenye vichwa ngumu wanajiwekea Baba. Wewe Baba unajiwekea hasira ya Mungu, unajiwekea hasira ya Mungu. Hiyo ndo akiba ambayo unaweka kwa akaunti yako, hiyo ndo hazina ambayo unajiwekea, kwamba unajiwekea hasira. Hasira ya Mwenyezi Mungu ikishuka kwa watu ambao wanakuwa wasumbufu, yeye huwa hana mazungumzo tena. Alimpiga Paulo na kuwa kipofu kwa siku 3. Watu wa kumsumbua, watu ambao wanamsumbua Yona. Yona akaingizwa ndani ya samaki hadi siku 3. Rafiki yangu, wacha mchezo na Mungu, wacha kusumbua watoto wa Mungu, wacha kusumbua katika nyumba ya Mungu, wacha kuhangaisha mchungaji. Roho ya kusumbua ni mbaya. Mungu akishughulikia huwa analeta mauti. Oh, Farao alipomsumbua watoto wa Misri walikufa, iliwagharimu vibaya sana, iliwagharimu vibaya sana. Kwa hivyo kila roho inayokusumbua ikagharamike kwa damu yake, ikachomeke jamani. Anayekuendea kwa mganga saa yote, anayekuhangaisha wewe saa yote, huyo mtu akapigwa na mauti kwa jina la Yesu. Huyo mtu akapigwa, akapigwa, akapigwe, mkono wa Bwana ikashuke juu yake. Oh Jesus. Oh Jesus. Baba, masaa Ninaomba nena, ninaomba kutana na watoto wako, waondolee roho mbaya, waondolee roho ya kusumbua. Saini wagonjwa, mchana wamepona, usiku ni wagonjwa hali mahututi, usiku ni kana kwamba wanakufa, miili inakuwa joto, kumbe mapepo yameinuka kuleta ugonjwa kwa nyumba. Hiyo roho ya mara imepona, mara haijapona, hiyo roho ipigwe masaa haya, hiyo roho iangamizwe masaa haya, hiyo roho ichomeke masaa haya, mara iko sawa, mara si sawa, hiyo roho ing'oleke, maana ni roho sumbufu masaa ya Baba. Oh Jesus, choma, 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 ivunje, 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 iharibu, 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 kemea, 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 iangamize, iangamize, iangamize katika jina la Yesu. Bomoa katika jina la Yesu, sambaratisha katika jina la Yesu, haribu ulimwengu wote unaotuhangaisha Baba. Choma roho za baharini, oh, choma roho inayonihangaisha katika nyumba yangu Baba, choma kwa maisha ya mtoto wangu, choma kwa ndoa yangu, choma kwa huyo msikilizaji, choma hiyo roho sumbufu ing'oleke kwa maisha ya watu. Wanajaribu na mambo bado inawavuta nyuma. Hiyo roho ya kuwavuruta nyuma ni roho sumbufu, ikemewe katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo hakuna kama Mungu kama wewe. Wewe haubadiliki, haushindwe. Wewe utabaki kuitwa Mungu. Ninakuabudu masaa haya ya asubuhi. Ninakuita kutana na kila mmoja. Ninaomba Baba, angamiza watu ambao wanatupia watu vihoho. Leo ametoa vihoho, kesho tena anatupiwa. Leo ametoa tena anatupiwa. Huyu anayetupatupa hiyo vitu Baba, yeye na ulimwengu wake huyo ya giza, tunampiga na mauti kampate. Yesu, ninaomba akapigwa na mauti. Hiyo roho sumbufu Baba, ulipiga Farao na mauti hakupona. Kwa hivyo huyo mtu ambaye ametesa watu kwa kijiji na hiyo vihoho, akapigwa, akapigwa, akapigwa katika jina la Yesu. Anayesukumia watu vitu vinawatembea kwa mwili masaa ya Baba. Kuna ndugu ananiambia, binti wa Yesu, kuna vitu vinanitembea kwa mwili saa yote, vinanihangaisha, sipati amani kwa sababu ya kwenda kwa waganga. Hiyo roho masaa ya Baba, roho sumbufu ya kumsukumia vitu kumtembelea huyo mganga ambaye alimwekea vitu vinamtembea kwa mwili, huyo mganga aliyemsukumia vitu vinamtembelea kwa mwili, masaa ya hiyo vitu vikachomeke. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, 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 choma kwa maisha ya huyo ndugu. Yesu choma hiyo uchawi, hiyo majini ambayo imekaa kwa mwili, hiyo majini ambayo imekaa kwa mwili ikachomeke katika jina la Yesu. Ninaombea mtoto wa mchungaji ambaye ako paralyzed Baba, haongei, amekuwa zuzu Baba, masaa hiyo roho ikagonoe, hiyo roho ikaondolewe ndani ya huyo mtoto, maisha ya uchafu, maisha ya dhambi. Oh Baba, ng'oa. Yesu kang'oe asubuhi ya leo. Ninaomba Baba, ondoa. Oh Baba, ondoa. Yesu ondoa, ondoa, ondoa katika jina la Yesu. Jesus, fanya vitu vinavyozidi akili ya mwanadamu. Asubuhi ya leo utukuzwe, uhimidiwe. Asante Dadi, maana peke yako wewe ni Mungu. Asante kwa ukuu wako Baba, wewe unapendeza, hakuna kama wewe. Ponya roho zote Baba, ondoa roho sumbufu, watetee watoto wako washinde hizi roho katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa msikilizaji, Bwana Mungu akubariki na kutetee. Ambia Baba akaendelee kukuondolea roho sumbufu, na kama uko na mtu ambaye ana roho hiyo sumbufu, mwambie Yesu, ondoa katika maisha ya huyo mtu. Bwana akubariki, akulinde. Ungependa kunena nami, ungependa kuongea nami, ungependa tuombe, kusema na mimi ama kusimama na kipindi hiki, nambari ya simu ni 011 3755529. Bwana akubariki.